Mbingu na nchi. Ulitoa unabii kupitia kinywa cha nabii mkuu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ukasema siku za mwisho ni nyakati za hatari, wengi watajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Umefika wakati ndio huu ambapo roho za mashetani zimemwagwa ulimwenguni kote ili kuitafuta roho moja tu, roho ya mwanadamu, roho yangu, ili kuiangamiza na kuipoteza. Basi Baba, nakusihi siku hii ya leo, naomba utufundishe kwa mapana na marefu, ili tusipotoshwe, tusidanganywe, bali tuwe na hekima, nasi tuweze kukujua wewe Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Shangilie Bwana. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, karibu sasa Isaya Kapagi TV, YouTube na Facebook utatupata hapo, na pia karibu Rungwe FM Radio, karibu kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu mazuri kweli kweli. Somo letu la leo, kufanya miujiza na ishara kubwa sio tiketi ya kuingia mbinguni. Somo letu la leo, kufanya miujiza na ishara kubwa sio tiketi ya kuingia mbinguni. Nyakati hizi za mwisho ni nyakati za hatari. Paulo alituonya mbele katika Timotheo wa pili akasema maneno haya. Timotheo wa pili mlango wa tatu, Timotheo wa pili mlango ule wa tatu mstari ule wa, angalia mstari ule wa kwanza. Timotheo, angalia pale sasa, wa pili mlango ule wa tatu mstari ule wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Hizo nyakati alizozitabiri Mtume Paulo kwa Timotheo ndizo nyakati tunazoziishi sasa. Hata ukisoma katika Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa kwanza, maneno ni yale yale. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Watu leo wanachanganyikiwa, Wakristo leo wanachanganyikiwa. Wengi tunaposikia mambo ya ajabu na ya kushangaza, miujiza, uponyaji, utajiri, mibaraka, Wakristo wengi wamechanganyikiwa. Wanasema sasa, hiki ni kitu gani? Hiki ni kitu gani kinachoendelea? Watu wengi hawaelewi ya kwamba, wapendwa, si kila mtu anayeliitia jina la Yesu, anayesema Bwana asifiwe, anayesema na uhubiri Ukristo, anayesema namtaja Yesu Kristo, si kila mtu anayezungumza hivyo kwamba ametumwa na Mungu. Wengi ni waongo. Angalia katika Mathayo, angalia Mathayo mlango ule wa 7. Angalia Mathayo mlango ule wa 7, Mathayo 7 mstari ule wa 21 mpaka 28. Neno la Mungu linasema hivi. Mathayo sasa 7:21 mpaka 28. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu. Toka, hamfai kuonekana hapa. Unaona, tusidanganywe, usipotoshwe na nafsi yako mwenyewe kusema sasa, mbona huyu analitaja jina la Yesu? Yesu amesema si kila anayelitaja jina lake kwamba namtaja yeye. Anasema mtawatambua kwa matendo yao. Hao wanaosema ni mitume au manabii au wachungaji ambao wanafanya vituko leo katika mitandao, katika jamii, kila kona tunaona mambo ya ajabu na ya kushangaza. Anasema mtawatambua kwa matendo yao, kwamba je, hawa ni watumishi wangu? Pale pale Mathayo 7 mstari wa 20 anasema hivi, ndiposa Kwa matunda yao mtawatambua. Tutawatambua kwamba hawa ni mitume wa kweli kulingana na matunda yao. Sio kusema mimi ni mchungaji, mimi ni mtumishi wa Mungu. Wengi wameingia kwa hila katika uchungaji, wengi wameingia kwa fitina, kumfitini Yesu na shetani na kuwapotosha wanadamu. Wengi nyakati hizi tulizo nazo, wachungaji, mitume na manabii wameingia kwa roho chafu na uongo ndani ya mioyo yao, dhamiri zao zikiwahukumu. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 18 na kuendelea mbele. Angalia sasa Biblia yako, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 2 mstari wa 18 mpaka mstari ule wa 20. Watoto, wewe na mimi tunaitwa watoto. Watoto, ni wakati wa mwisho. Ni kweli kabisa, huu ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyoyasikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Neno mpinga Kristo lina maana mtu, mchungaji, mtumishi yeyote analitaja jina la Yesu, lakini ni mwongo, analitumia jina la Yesu kwa ajili ya faida ya maisha yake. Huyo ni mpinga Kristo. Anasema walitoka kwetu, maanake walikuwa ni watu ambao tunawajua, walikuwa wanamcha Mungu, walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote, nanyi mnajua nyote. Hebu sikiliza maneno mazuri hayo. Si kila mtu anayesema Bwana asifiwe, mimi naponya watu, mimi natenda miujiza. Wengi ni waongo. Naomba tuwe macho, hizi ndio siku za mwisho. Naomba ujue kuna matapeli wengi watakuja mbele za Yesu siku ya mwisho na kusema, Bwana Bwana, tulikula na kunywa mbele zako, tulifanya miujiza mingi, tuliponya na viwete walitembea, tulifanya kazi yako, tulilitaja jina lako. Lakini Yesu atawaambia, ondoka kwangu. Angalia katika Luka. Hapa ndipo Wakristo tunatakiwa tusichanganyikiwe kwa kusikiliza maandiko kama haya, mafundisho kama haya, manake yanatujenga ili tujue ukweli na uongo tuufahamu, alafu tusimame katika hiyo kweli. Angalia katika Luka 13:24 mpaka mstari ule wa 30. Luka 13:24 mpaka mstari ule wa 30. Biblia anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, na walifundisha katika njia zetu. Maanake tulifanya na miujiza, tuliombea watu na mapepo yalitoka, tuliona kabisa na ishara na ajabu zilifanyika. Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mliowafanya udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Maneno mazuri sana haya. Na kuna watu ambao wanafanya vituko vya ajabu katika Ukristo, katika wokovu. Sasa Yesu anazungumza, anasema hiyo siku mtashangaa, watatoka watu kaskazini na kusini, mashariki na magharibi, wakiingia katika ufalme wa Mungu pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Lakini ninyi wenyewe mnaojiita ni watumishi wa Mungu mkajikuta mmetupwa nje siku hizi za mwisho. Watu Wanauamini uongo, na kwa kuwa hawataki kusikiliza neno la kweli, Mungu na yeye amewaletea wanadamu roho ya upotevu, roho ya uangamivu, roho ya kupotea, kwa sababu wamekataa, hawataki Mungu. Wanadamu wa siku hizi hawataki Mungu. Oh, mitume na manabii, wachungaji wengi hawataki Mungu siku hizi. Wakristo wengi hawataki Mungu. Kwa sababu hawataki Mungu, Mungu ameiachilia roho ya mpinga Kristo inafanya kazi. Angalia Wathesalonike wa pili kwamba Mungu anaweza kuiachilia roho mbaya chafu ili watu wale ambao hawamtaki Mungu waendelee kupotea, waendelee kuangamia kwa sababu wamemkataa Mungu. Ndugu zangu, huu ni wakati wa mwisho na mpinga Kristo yupo, na mpinga Kristo anafanya kazi zake kwa spidi isiyokuwa kawaida. Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 7 mpaka mstari wa 12. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Roho ya mpinga Kristo hivi tunavyoongea ipo inafanya kazi kwa kasi kubwa sana, lakini kanisa, Yesu, warokole waliokoka katika kweli ndio ambao wanaizuia nguvu ya mpinga Kristo isifanye kazi sana. Lakini baada ya kanisa kunyakuliwa, baada ya watakatifu kuondoka kwenda mbinguni, ndipo hiyo nguvu sasa ya mpinga Kristo itafanya kazi sana. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Hebu jaribu kuona hapo, Mungu anajaribu kutuambia kabisa kwamba jamani, siku za mwisho, ili muelewe kwamba mwisho umekaribia, mpinga Kristo atakuwa anafanya ishara na ajabu kama vile za kweli, kama vile za Yesu alivyofanya. Atakuwa na miujiza, utasema ni ya Yesu, lakini sio ya Yesu. Sasa watu watakuwa wanawafuata hawa watu wanaotenda miujiza, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hawa wanapotea, kwa sababu hawakukubali kuitenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu, maanake aliachilia nguvu ya upotevu ili waendelee kupotea, wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Sikiliza maneno ya Mungu, sikiliza maneno ya Mungu. Mkristo ambao umechanganyikiwa, unasema sasa inakuwa kwaje? Mbona haya mambo yanatuchanganya? Yasikuchanganye. Mungu anasema siku za mwisho kutakuwa na miujiza mingi inafanana na ukweli. Utasema ni kweli, lakini ni ya uongo, na watu wengi wataipenda miujiza hiyo ya uongo. Sasa kwa sababu hawapendi kuambiwa ukweli, wanaupenda huo uongo na kustarehe katika huo uongo. Yesu anasema ataachilia roho chafu iendelee kuwadanganya. Ndugu zangu, mpinga Kristo anatenda kazi kila kona wakati huu, kila nchi yupo, kila mkoa yupo mpinga Kristo, akitumia wachungaji, akitumia mitume, akitumia manabii kuitafuta hiyo roho. Tulijifunza wakati uliopita, roho ya mwanadamu ni ya thamani sana. Ibilisi anaitafuta kwa njia yoyote ile. Miujiza, ndugu zangu, sio kigezo cha kutupeleka mbinguni. Hapana, miujiza sio sababu ya kumtambulisha mchungaji au mtume au kiongozi wa dini kwamba ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya kutenda miujiza, kwa sababu ya kuombea watu, watu wakapokea miujiza wakaponywa. Ngoja nikwambie, sio sababu. Miujiza sio sababu, ishara sio sababu, ila huyu mtumishi wa Mungu lazima aambatane na ukweli wote na uvumilivu wote, uvumilivu katika shida zinazoambatana na utumishi wa Kristo. Lazima mtumishi aambatane na uvumilivu katika kumvumilia Yesu katika dhiki, katika kukosa, katika kutokuwa na vitu na fedha, kufanya kazi ya Mungu katika mazingira ya hali yoyote ile. Hao ukiona mtumishi wa namna hiyo, mvumilivu, mkweli, ameisimamia kweli, hakuna kwazo juu yake, jua huyu ni mtumishi wa Mungu. Huyo ndiye ana nafasi, mwenye upendo wa Kristo.
ambaye ana upendo hata kwa hao anawaombea. Lakini sivyo ilivyo leo. Unakutana na watumishi wa Mungu wanaojiita watumishi wa Mungu. Lengo sio kumwombea mtu apone, lengo ni kumchuna. Kuna vilio kila kona. Ikifahamika mzee amestaafu, kapewa mafao yake, basi hapo ndipo hawa watumishi wanatumia kila hila ili kuhakikisha zile fedha zinakuja kwake. Wengi wanalia kila kona. Ndugu zangu, wakati huu shetani anajua muda wake wa kutenda kazi umekwisha. Muda wake umekwisha. Anajua shetani muda wa kufanya kazi umekwisha. Kwa sababu hiyo amekazana sana kutupotosha, kupotosha ulimwengu, kuwapotosha wanadamu. Naomba hiyo siri ifahamike. Ufunuo Yohana 12 mstari wa 12, Biblia inasema hivi, anasema Ufunuo Yohana 12:12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Wapendwa, sikiliza, huu wakati shetani ameshuka kwetu sisi wanadamu, kwako wewe, kwa hasira kubwa, ili akupotoshe, kwa sababu muda wake umeisha. Muda wa shetani kwenda kukamatwa ni muda mfupi sana. Kanisa likinyakuliwa tu, kinachokwenda ni miaka 7 itabaki. Baada ya hapo atafungwa shetani miaka 1000. Kwa hiyo anafanya spidi, anafanya spidi, anatumia miujiza. Mbinu kubwa anayotumia shetani ni miujiza ili kutudanganya. Mamilioni ya watu wanakimbizana kutafuta miujiza kama kunguru. Unajua kunguru yeye anakula kila kitu, anazunguka mitaa yote. Kunguru anataka ale kila kitu, kinyesi anakula, mizoga anakula kunguru, anataka ale nyama, ukiweka nyama, ukiweka samaki anataka kula. Ndivyo walivyo watu nyakati za mwisho. Ibilisi ameweka shauku ya mwanadamu, kaachilia magonjwa mengi shetani, kayamwaga magonjwa mengi. Baada ya kuyamwaga yale magonjwa, sasa ameruhusu sasa watumishi wake wapinga Kristo kujifanya wana nguvu za kuwaponya, lakini kwa ukweli wengi hawaponi, wengi wanarudia shida zao zile zile, wengi wana matatizo yale yale yamewarudia tena. Sasa watu wamekuwa kama kunguru. Sasa nilikuwa naangalia mahali fulani, eti mtumishi wa Mungu, wewe umeenda kanisani. Sasa kuna kanisa la watu wengi wamejaa mahali hapo, wameenda kuombewa. Sasa ili upokee muujiza, angalia sisi wanadamu tunavyodanganywa. Tulichapa fimbo tulipokuwa shuleni, tulipokuwa wadogo. Sasa siku hizi mtume anasimama au mchungaji huyu unayemjua wewe anasimama, ili wewe umekuja kuombewa, ili upokee muujiza, fimbo. Kwa hiyo mchungaji anakurabua fimbo, na nimeona kwa macho watu wakipigwa fimbo na wake wanalia, wow! Anapigwa fimbo ya kutosha chwa, eti ukipigwa fimbo ndio umepokea muujiza. Na watu wanaendelea kudanganywa. Yesu alimchapa nani na fimbo akapokea muujiza? Hizi ndio siku za mwisho. Huu ndio udanganyifu wa siku za mwisho. Shetani anatudanganya wanadamu ili atupate, atupeleke jehanamu ya moto. Hizi ndio nyakati za kuangalia kwa macho. Madhabahuni leo watumishi wamepafanya mahali pa mchezo. Eti mtu anachukua mpira huu, mpira unaocheza mpira huu, eti kwa mgonjwa unaenda madhabahuni, mnaitwa wagonjwa mje madhabahuni. Mkienda madhabahuni, sasa huyo mtumishi huyo mchungaji huyo mchungaji feki huyo, eti anakupiga chenga. Kwa hiyo anakuja na mpira, akikupiga chenga, ukikosa kushika ule mpira ukianguka, tayari umepokea muujiza. Yo, muujiza gani hii? Miujiza gani? Upumbavu tu. Kwa hiyo wanaume wazima na akili tena wasomi wanapigwa chenga na mtumishi huyo madhabahuni, anapiga chenga na pepesuka mpaka anaanza kugonga ukuta kii. Hapo ndo anasema amepokea muujiza. Uongo na udanganyifu wa siku za mwisho. Wanadamu, hakuna pahali Yesu alisema tutumie mpira kuombea watu. Huo ni uhuni, huo ni ujambazi, ni kuzidanganya roho za watu wa Mungu. Wengine wanaombea wanawake, wanadanganya sana. Huyu mtume mwingine anaombea eti dada ananengua hivi, amekaa, ufahamu umechukuliwa, kwa amekaa kwenye kitu ananengua hivi, anavonengua hivi tu ndo anapokea muujiza. Yesu aliyafanya wapi mambo kama haya? Hizi ni nyakati za mwisho. Ibilisi amegundua watu wanapenda miujiza, Watu wanapenda kuombewa ombewa. Kwa hiyo akasema hapa hapa na mimi nitatumia njia hii. Wengine wanapiga ngwara. Kwa hiyo anakuja mtu, watu 30 wamekaa madhabahuni na makanisa yanajaa, makanisa yanajaa. Kwa hiyo wale wanaotaka kuombewa, mtume anakaa mbali kidogo hivi, kama mita 2 hivi au mita 1.5, muombewaji anasimama hapo. Sasa mtume huyu au mchungaji huyu anapiga hewa, anapiga hewa ngwala. Akipiga hewa ngwala, yule mgonjwa anaanza kupepesuka, anapepesuka, akiona haanguki chini, anapiga mara pili, anasema muujiza huo, muujiza huo. Udanganyifu wa siku za mwisho. Hizi ni mbinu za Ibilisi za kututaka kutuchanganya vichwa. Watu wanaangushwa huku na kule. Utaona sasa hivi watu wanaangushwa kwenye mamikutano, labda ni kanisani, ni kanisani. Mtumishi huyo akisema tu upako ushuke, watu wanaanguka wote, kanisa zima. Sasa wapendwa, hivi kila mtu ana mapepo kanisani kweli? Anasema hapana, huo ni ujazo wa Roho Mtakatifu, hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Uongo na utaperi. Yesu alipowashushia nguvu za Roho Mtakatifu mitume, hakuna aliyeanguka chini na kugaragara. Hakuna, hakuna. Wanaoanguka chini ni wenye mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni janja ya Ibilisi. Wengine wanalala na mitume, wanalala na wachungaji. Anamwambia ili upone, pokea upako wa mchungaji, pokea nguvu za mchungaji. Na wanawake wengi wamefanya upumbavu huo, wakitegemea kupata miujiza. Nimewahudumia watu wa namna hiyo wengi. Anakuja anasema, mimi mchungaji, niliambiwa na mtume, niliambiwa na mchungaji nimpelekee begi hotelini alikofikia. Nilipoingia kule akaniambia ili upokee miujiza, maana nimekuona una laana, ili tuoshe hizo laana zako, lala nami. Kwa hiyo wengi wamelala na watumishi hao wa Mungu ambao wamejisajili ni mali ya Ibilisi, wamefanya agano na kuzimu. Unapolala na mtu wa namna hiyo, unapokea miungu, unapokea upako, unapokea nguvu ambazo hata wewe mwenyewe utajishangaa. Dada mmoja ananiambia, mchungaji, mimi kila ninayeongea naye ananipenda, kila ninayeongea naye ananipenda. Nikamwambia wewe kwani upoje? Akasema yani kila nikiongea na mtu ananipenda. Nikafunuliwa pale pale. Nikamwambia hebu sikiliza nikuulize swali. Kuna mwaka uliwahi kuwa unaombewa na mitume na manabii? Akasema ndio, niliwahi, sio mara moja. Nikamwambia haya, ukitaka kupona niambie yote. Akasema ni kweli baba, yule mtume aliniambia nimpelekee begi nyumbani kwake, huko huko nikalala na yule mtume. Kwa hiyo kuanzia hapo baba, nikamwambia ndio, ulifanya agano na kuzimu, ulifanya agano la kiganga. Yule dada alikufa kweli, alikufa, alikufa kabisa. Baada ya kulala na yule mganga, mapepo ya uzinzi, maroho ya uasherati, maana kama anavutia kwa kila mtu. Angalia hivyo vitu, angalia hivyo vitu. Shida ni nini? Nataka muujiza. Shida ni nini? Nataka kuombewa nipate muujiza. Unalala na mganga, unalala na mchungaji, unalala na mtumishi yule anaitwa mtumishi wa Mungu, umelala na waganga wa kienyeji. Hapo sasa ndipo nakuta mambo yenyewe uliombewa mpaka kulala na huyo mtu, wala hakuna lolote ambalo limefanyika, ila ndio umepokea mabaya zaidi ya mabaya. Wengi wanapenda unabii. Nyakati hizi tulizo nazo, wengi wanapenda unabii, kutabiriwa tabiriwa, hey, wewe hey, utakuwa na hiki na kile, hey, utaolewa, utapata watoto mapasha. Wengi wanapenda vitu hivyo. Ndugu zangu, hizi ni siku za mwisho, maarifa yameongezeka, miujiza ya uongo ni mingi kila kona, kila upande ni miujiza, ni miujiza, miujiza feki iko kila mahali, maji, mafuta, furuto, miujiza ya kushangaza iko kila kona, na watu wengi wamependa miujiza hiyo. Ndugu zangu, hizi ni nyakati za mwisho. Utasema napenda miujiza, kumbe unampenda shetani. Lakini sio tu, unajua kuimba ni kuhubiri. Ukisoma Isaya 48 mstari wa 20, kuimba ni kuhubiri. Lakini sasa hivi kuna watumishi wa uongo, kuna manabii wa uongo wameingia kwenye kuimba, wanasema wanamwimbia Yesu. Hizi ni siku za mwisho wa Kristo, tuwe macho, wanadamu tuwe macho, huu ni wakati wa mwisho. Kuna watumishi wa uongo waimbaji, kuna manabii wa uongo waimbaji. Maana mwimbaji ni nabii.
Unapoimba unatoa unabii, unapoimba watu wanaweza kuponywa. Lakini nataka tujue Ezekiel 28 mstari wa 13, shetani alipewa kuongoza kwaya, alikuwa ni kiongozi wa nyimbo. Matari yalitengenezwa kwa ajili yake, magitari yalitengenezwa kwa ajili yake, drums zilitengenezwa kwa ajili yake ili amwimbie Mungu. Sasa shetani ameingia, sasa ameingia ndani ya waimbaji na wenyewe ni manabii. Wanatabiri kwa hila, wanatabiri kwa unafiki, wanatabiri, wanalitumia jina la Yesu kinyume na vile Yesu alivyowatuma. Wanacheza rege madhabahuni, wanacheza singeli madhabahuni, na mchungaji amekaa hapo anasikiliza mwimbaji anacheza rege. Wananyosha mikono yao juu hivi kama vile wako kwenye Bongo Flava, kama vile wanarap hivi. Wameingia na kanisa halioni kwamba ni siku za mwisho, halioni kwamba manabii wamekuja pia kwa njia ya kuimba. Wamevaa macheni mashingoni kama waimba Bongo Flava, wamevaa macheni ajabu ajabu makubwa, wanalitaja jina la Yesu, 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 Yesu. Ndugu zangu, hizi ni siku za mwisho. Manabii wamejaa kila upande, wamejaa kila kona. Kuna mtu ananiuliza, anasema sasa, mbona hii channel ni channel ya dini? Mbona sasa wanaruhusu manyimbo masingeli kama haya? Ni singeli kabisa. Singeli aliyetengeneza singeli huyo alitengenezwa na Ibilisi ili kupotosha ulimwengu, na ni hapa hapa Tanzania. Leo singeli ziko kanisani, watu wanacheza singeli kanisani. Ni nini? Ni siku za mwisho, ni roho za unabii wa siku za mwisho, manabii wa uongo wa siku za mwisho. Ndugu zangu, tuwe macho. Sio kila manyimbo ya kusikiliza. Kuna manyimbo ya kukupeleka jehanamu ya moto. Sio kila manyimbo ya kuiga kuyaimba. Mama mikono anavyofanya hivi, kupandisha juu, wanarapu. Si kila kitu wa Kristo kukiangalia, ukisikiliza hupati chochote, hupati upako wote ule. Hizi ni siku za mwisho. Kuna manabii wengi wa uongo kila kona, sisi kwenye mahubiri. Shetani mbinu yake ni ile ile, ndugu zangu. Alimwambia Yesu, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Alimwambia Yesu, angalia katika Mathayo mlango wa 4. Mathayo mlango ule wa 4, angalia hapo. Mathayo mlango ule wa 4 mstari ule wa 11, wa 8 mpaka 11. Biblia inasema hivi, Mathayo mlango ule wa 4, 8 mpaka 11. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani wewe, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ibilisi akaondoka akamwacha. Sasa Ibilisi amelifahamu hilo, amelijua hilo kwamba ili watu hawa niwapate lazima wanisujudie. Watu wako tayari sasa kwa namna lolote, kwa namna yoyote, wakiambiwa lete nywele ili ubarikiwe, wanapeleka nywele. Wakiambiwa lete kucha ili ubarikiwe, wako tayari kupeleka kucha. Wakiambiwa lete nguo ya ndani ili ubarikiwe ni kuombee, wako tayari kupeleka, bila kujua unapopeleka kiungo cha mwili wako au nguo yako yoyote ya ndani yoyote, manake unapeleka nafsi yako, unachukuliwa, nafsi yako inachukuliwa, alafu Ibilisi anaenda kuitumia anavyoitaka. Mtume huyo, nabii huyo, mchungaji huyo anaenda kuitumia anavyotaka. Ndugu zangu wapendwa, huu ni wakati wa kuwa macho. Huu ni wakati wa kuwa macho. Tulikuja bila kitu duniani, hatuwezi kuondoka na kitu kwenda mbinguni tena. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 7. Tulikuja bila kitu, hatutarudi na kitu. Uzima wa mtu haumo katika vitu vingi alivyo navyo, hapana. Katika Luka 12 mstari wa 15 Yesu akasema uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Tutakufa, tutaondoka peke yetu. Ole wako uzikwe na fedha. Ole wako eti wewe ulikuwa tajiri, kwa hiyo leo wanakuzika na fedha. Vijana watakuja kufukua kaburi la usiku, wataondoka na fedha. Lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikikufahamu kwamba umezikwa na fedha, fedha si ya kwako, fedha ni ya Watanzania wote.
Kwa sababu hiyo huruhusiwi kuondoka na hata senti 5. Lakini ni jambo la ajabu hili, kila mtu anawaza, kila mtu anawaza fedha, kila mtu anawaza nifanyeje. Shetani ameangalia udhaifu wetu, ametambua ya kuwa binadamu anapenda utukufu, binadamu anapenda fahari, binadamu anapenda vitu vya thamani. Kwa hiyo kamwaga roho ya kupenda fedha ili tuwe na majina, ili tuwe na majina, ili tuwe na majina. Kamwaga roho ya kupenda fedha kwa wachungaji, kwa manabii, kwa mitume, ili uwe na jina, uwe upende fedha, uwe na jina, ujulikane. Watu wako tayari kutoa kafara binadamu wenzao ili wao wawe matajiri, ili wao wawe na majumba. Hizi ni siku za mwisho, wapendwa. Mtu yuko tayari atoe roho ya mwenzake ili apate jumba kubwa, ili apate jumba kubwa ghorofa, ili awe na jumba. Mimi najiuliza sasa, mtume na nabii anakuwa na jengo, mtume huyu, nabii huyu ana maelfu ya watu, amejenga jengo tafikiri Ikulu. Sasa mimi nauliza, utaishi na nani kwenye hilo jengo kubwa? Lina vyumba sijui 100, sijui 30, sijui 50, jumba kubwa ghorofa, mtume huyo jina kubwa. Sasa ana watoto wawili, wakati na watoto wawili watakaa wapi hilo jumba lote? Atakaa nani? Nafikiri mapepo ndio tutakaa huko ndani. Lakini shida ni nini inayotokea hapa? Tamaa ya mali. Ibilisi amegundua binadamu ni dhaifu, kwa hiyo ametuletea miujiza ya uongo, miujiza feki. Utoe kafara upate ghorofa, upate gari nzuri, utaviacha vitu vyote. Shetani alitamani akiwa mbinguni afanane na Mungu, awe kama Mungu. Aliona vile alivyopewa na Mungu havimtoshi. Amepewa kuongoza kwaya ya malaika wote, akaona hiyo haitoshi, akasema sasa nataka nimpindue huyu Mungu, niitwe Mungu. Isaya 14 mstari wa 13 mpaka 15. Mungu alimwangusha shetani. Mungu alimbwaga chini shetani. Angalia katika Isaya mlango ule wa 14. Isaya mlango ule wa 14 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 15, Biblia inazungumza hivi. Isaya 14 mstari wa 13 mpaka 15. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima makutano, yani nitaketi juu ya Mungu katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini shetani alishushwa kutoka mbinguni. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Ibilisi anajua ile tamaa ile ile, kiburi kile kilichokuwa nacho kule mbinguni kutaka kumpindua Mungu, ndicho anachokitumia hata kwetu leo. Watu wa siku za mwisho, ameweka tamaa. Unakuta mtu unatamani uwe na jumba kubwa, unatamani uwe na gari zuri. Wakati mwingine unajua hata kuendesha gari, hata hujui gari ni kitu gani, hata mahali pa kupaki gari hapako. Unakaa vyumba viwili vya kupanga hapo nyumbani unapokaa, hata kodi tu yenyewe ya mwisho wa mwezi ni shida kuipata. Lakini unashangaa huyo mtu akienda mbele ya mtume na nabii anataka atabiriwe, aambiwe mwaka kesho, nyem nyem nyem, utaendesha gari, hebu fanya mdomo, nyem nyem nyem, hebu anza kushuka usukani. Wewe hata usukani wenyewe kuushika ujui. Huo ni udanganyifu wa Ibilisi kutuletea tamaa. Tuwe na tamaa ndani ya mioyo yetu, tutamani vitu ambavyo vingine hata uwezo navyo hatuna. Tumkimbie shetani kwa jina la Yesu. Tumkimbie shetani kwa jina la Yesu. Tamaa imemwagwa sasa na Ibilisi kwa wababa, kwa wamama. Kila mtu anataka kushindania majumba makubwa, anataka kushindania magari mazuri, magari mazito. Kila mtu anawaza niwe na kusanyiko kubwa la watu wengi. Watu wanawaza hilo, wako tayari kumsaliti Yesu, wako tayari kumsaliti Yesu kama Yuda alivyomsaliti Yesu kwa vipande vya fedha shilingi 30. Watumishi leo, ndugu zangu, siku za mwisho watu wako tayari kumsaliti Yesu. Analitaja jina la Yesu. Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana yuko hapa, Yesu Kristo yuko hapa, atafanya miujiza. Kumbe waongo wanamsaliti Yesu kwa kumbusu.
Mioyo yao wanachokiwaza ni jinsi gani ya kupiga madili roho za watu, kwa sababu jina la Yesu ni jina kubwa, kwa sababu jina la Yesu ni jina lenye uwezo. Mimi huwa najiuliza, hivi kwa nini wasiseme tu shetani atatusaidia? Kwa nini wasiseme hivyo? Kwa nini wasiseme tu jamani, ukitaka shetani akusaidie njoo kwangu? Kwa nini wanapenda kulitumia jina la Yesu? Ngoja nikwambie, wanamsaliti Yesu mwana wa Mungu kwa kumbusu kwa vipande vya pesa 30. Yesu, nataka nikwambie wapendwa, Yuda leo yuko motoni analia. Aliyemsaliti Yesu anajuta kuzaliwa Yuda, analia, analia Yuda. Mapepo yanamwambia, yani nani aliyekwambia umsulubishe Yesu? Nani aliyekwambia waonyeshe wale jamaa waliomsulubisha Yesu wako motoni? Yuda mwenyewe yuko motoni, lakini mapepo, shetani hana shukrani, shetani hana wema, shetani hana huruma. Leo anakwambia njoo nikupe utajiri, danganya watu wa Mungu, msaliti Yesu, baadaye anakugeuka. Yuda amegeukwa, ndugu zangu. Kule motoni Yuda anapigwa na kuchomwa na kuumiza na kuumizwa na kuunguzwa na moto, na mapepo yanamwambia wewe, nani alikwambia umsulubishe Yesu? Si unaona, huenda usingemsulubisha Yesu asingekufa, watu wasingeokoka, watu wangekuja huku jehanamu. Lakini wewe ulimsulubisha na kiherehere chako, wakati wao wenyewe mapepo waliingia ndani kwa Yuda. Leo wanampiga Yuda. Na wewe mtume na nabii, na wewe mchungaji, unaweza kusikiliza kama utapata neema, shetani atakuacha tu, atakusubirisha kwa muda wa miaka 3, 4, 7, 10, atakunyonga tu kama alivyomnyonga Yuda. Shetani hana wema, ndugu zangu. Shetani si mtu mzuri. Lile linaitwa joka. Joka hanaga urafiki na mtu. Hata akiingia hapa ndani nyoka hana urafiki na mtu. Ndugu zangu, nataka nikwambie, Ibilisi amegundua mpango huo. Amegundua kwamba watu tunapenda vitu vizuri vizuri. Kama Yuda alivyopenda vitu vizuri vizuri. Leo Yuda anaaibishwa. Na wewe ndugu yangu, ukipenda vitu vizuri vizuri utaaibishwa. Wako watumishi mimi nafahamu na wafahamu, walikuwa wazuri, walikuwa watumishi wa Mungu wazuri, walikuwa watumishi wa Mungu ambao kweli wamepakwa mafuta, kweli wameitwa na Mungu, wameitwa wamtumikie Mungu katika roho na kweli, lakini tamaa ya mali, tamaa ya fedha. Hebu angalia katika Waebrania, thibitisha neno hili katika Waebrania mlango ule, Waebrania mlango ule wa 13, Waebrania 13 mstari ule wa 7 mpaka wa 8. Waebrania 13 7 mpaka 8. Wako watu walikuwa ni watu wazuri, watumishi wa Mungu wazuri, waliitwa walikuwa ni watumishi wa Mungu wazuri. Anasema Mtume Paulo kwa Waebrania, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Yani pale mwanzo walikuwa wanafanya kazi nzuri, wanawafundisha ukweli, wanawaambia habari za Yesu vizuri. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Mstari wa 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Maanake nini? Yesu habadilishwi na fedha. Mtumishi wa Mungu wa kweli habadilishwi na fedha, hayumbishwi na fedha. Mtumishi wa Mungu wa kweli hayumbishwi na magari. Mtumishi wa Mungu wa kweli hayumbishwi na kupata mabilioni mamilioni ya fedha na kuwa na majengo makubwa. Ukimwona mtumishi alianza vizuri, leo amegeuka, anaanza kupenda penda magari mengi, kupenda penda magari, awe na magari 10, awe na majumba makubwa, ujue tayari huyo ameshamwacha Yesu. Wewe Mkristo, wewe mtu wa Mungu, usianze kusumbuka, usianze kusumbuka. Biblia imesema muangalie sana waliokuwa wakiwaongoza, mwige mfano wao, angalieni mwisho wao. Wako watu waliitwa wazuri, watumishi wa Mungu wazuri, walipakwa mafuta na Mungu, wamuhubiri Kristo, lakini tamaa ya siku ya za mwisho imewaponza. Wanasema sasa, mbona kwa Yesu kumekuwa na hali ngumu kiasi hiki? Sisi hatutaki, hatutaki tena. Shetani hana jema. Leo anakuvutia umtumikie, anakupa tamaa ya mali, ya nyumba, vitu vya muda mfupi, lakini anakunyang'anya. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Yaani mtu yuko tayari kabisa kupoteza roho ya watu watatu, wanne, watano, ili yeye huyu mtumishi huyu apate yeye mibaraka. Ndugu zangu, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Pilato alijifanya jeuri, shetani akakaa ndani mwa Pilato. Pilato kwa kiburi, kwa sababu yeye ndo mtawala na ni mhukumu, alimhukumu Yesu. Pigeni viboko huyu. Kwa Pilato ndiko ambako Yesu aliumizwa zaidi, alichanwa zaidi. Pilato alitoa amri hiyo, lakini yuko wapi Pilato leo? Alikufa kifo kibaya Pilato. Leo yuko jehanamu ya moto. Pilato analia. Yeye aliyetoa kibali cha Yesu apigwe, kampelekeni kumsurubisha. Pilato leo yuko wapi? Ndugu zangu, shetani hana wema, atakunyanyasa tu. Shetani hana wema, atakuangamiza tu. Farao alimtumikia shetani kwa kiwango cha juu. Farao alimpa wazaliwa wote wa kwanza shetani. Alimpa ng'ombe, nguruwe, kila kitu, akamwambia shetani vyako hivi, ili mradi tu mimi nipate kuwakamata Waisraeli, nipate utajiri, nipate mali za Waisraeli. Kweli alifanikiwa kwa muda fulani, miaka kadhaa, lakini leo yuko wapi Farao? Alishakufa, hayuko tena. Ibilisi ni nyoka, hana urafiki. Leo anakuonekania ni mtu mzuri. Yuko wapi Simoni mchawi? Simoni mchawi aliwanyanyasa watumishi wa Mungu, alijionyesha kwamba yeye anatumiwa na Mungu sana. Hawa akina Paulo, akina Petro ni kitu gani? Yeye ana Mungu zaidi, ana nguvu zaidi. Yuko wapi Simoni mchawi? Alishakufa. Mitume wa uongo, mtakufa, mtakufa, nakwambia mtakufa. Wako watumishi tunawafahamu, walifahamika duniani, kila mtu aliwaendea, dunia nzima iliwaendea. Twendeni kwa mtume huyu, anafanya miujiza mikubwa. Walipanda ndege wakaruka kwenda nchi za mbali ili kuwafuata mitume hao. Wako wapi hao mitume? Wako wapi hao mitume? Walikuwa wanafanya miujiza, lakini miujiza ya kishetani. Wako wapi watoa kafara wakubwa? Wako wapi? Wako wapi? Leo unamtoa kafara wenzako ili upate fedha, ili upate majumba. Unafikiri hakuna mtu anayekujua, hakuna mtu anayekufahamu. Unatoa watu wa Mungu, viumbe vya Mungu wafe ili wewe upate nyumba, ili wewe upate gari. Roho gani? Roho gani ya kuzimu? Roho gani ya kuzimu? Jaribu kufikiri wewe ungetolewa. Huyo mchungaji aliyekuwa anakufundisha ungali bado kijana, yeye angekutoa kafara, wewe ingekwaje? Kama ingeniniwahi ingekuwa sio shida. Sawa, sasa subiri, cha moto kinakuja. Yesu atakuangamiza, utashangaa. Ndugu zangu, tuambiane ukweli. Huu ni wakati wa kuambiana ukweli. Saa hizi tunakuwa na kiburi kwa sababu tunatembea, kwa sababu tuna afya, tunatembelea vigari hivi V8, tunatembelea vigari hivi, tunaonekana kama zipo, tuna hela, tuna kila kitu, lakini vitu vinapepea, vinapotea. Na wafahamu mitume walikuwa hapa Dar es Salaam, walikuwa wanasifika, kila mtu yani anasema huyu ndio mtume, wanakoroma, wamenenepa, ni wanene, wanapendeza. Leo wako wapi? Hawasikiki kokote, hawafahamiki na yote tena, majina yao yamefutwa. Hata wewe mtume na nabii, hata wewe mchungaji ambaye unalitumia jina la Yesu kwa ila, utafutwa. Nataka niwaambie ndugu zangu mnaosikiliza mahubiri haya, hawa mnaowaona hawana muda, Yesu atawafuta tu kwa jina la Yesu. Hawezi kuwaacha watu ambao wanamtukana Yesu ambaye alimwaga damu kwa ajili ya roho za wanadamu, alafu hao wanadamu wengine wanawapiga dili, wanawafanya dili. Mungu wangu, Yesu atalipa kisasi, watatumbuliwa kwa jina la Yesu. Nasema watatumbuliwa kwa jina la Yesu. Ndugu zangu mnaonisikiliza maneno ya leo, tusipelekwe jehanamu kwa sababu ya tamaa ya vitu hivi, mali haya yote ni mazingaombwe. Utajiri huu haudumu. Utajiri wa hudumu ni wa miaka kadhaa tu, miaka 15 au miaka 20 au miaka 30, imekaa sana. Wafuatilie sana waliojiita ni wakubwa, wahubiri wakubwa Tanzania, wahubiri wazito, walikuwa wanakusanya maelfu ya watu kwenye makanisa yao. Wafuatilie baada ya miaka 25 30 hivi, hawasifiki kokote, wamenyamaza, wapo hai lakini hawasifiki kokote. Wanasema tumezeka. Hakuna cha kuzeka. Mtumishi wa Mungu Elia alifanya kazi ya Mungu mpaka akiwa mtu mzima, hakuna siku aliposema alizeka.
Bwana asifiwe. Elisha alipiga kazi mpaka mwisho, miujiza ikuondoka kwa sababu alisimama na mstari wa Mungu. Ukienda na mstari wa shetani kivumacho hakidumu. Miujiza ya ibilisi huwa haidumu. Miujiza ya ibilisi huwa ni ya muda mfupi tu. Utawaka, kila mtu atakupenda, kila mtu atataja jina lako fulani fulani, kila mtu atakusifu na kukuinua. Na wanapenda masifa hao. Hey, wanapenda wainuliwe, kila mtu aseme wao. Anatakiwa kuinuliwa mmoja, Yesu Kristo. Anatakiwa kuinuliwa mmoja, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nataka niwaambie, huu si wakati wa kudanganywa na miujiza. Huu si wakati wa kuendelea kudanganywa na mazingaombwe. Haya ni mazingaombwe. Mbona sasa viwete wanatembea? Mbona sasa vipofu tunaona wanaona, viziwi wanasikia? Hata Farao alikuwa na wachawi. Musa alipogeuza fimbo kuwa nyoka, na wenyewe wakageuza fimbo zao zikawa nyoka. Isikutishe. Waganga kienyeji kufanya miujiza ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ni Petro. Petro anasema katika waraka wa Petro mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema kuliondokea manabii wa uongo kama vile kwenu kutakavyokuwepo walimu wa uongo watakaojipatia faida kwenu. Hizi ndio siku za kuangalia. Huu ndio wakati wa kuangalia, si kukurupuka kurupuka tu. Madamu umesikia pale wanaombea, umesikia pale kuna miujiza mikubwa, maelfu yamejaa, unakurupuka unaenda, ngoja na mimi niende hapo. Wengi si watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, kazi ya Mungu wa kweli inaenda pole pole, haina haraka, haikui kama uyoga. Hiyo ndio siri ujue. Kanisa la kweli, kanisa la Mungu haliendi haraka haraka. Eti mtumishi kaanza kazi mwaka 2020, 2023 ana washirika 20,000. Sio Yesu huyu unayefahamu. Yesu Mungu aliye hai katoka mbinguni, Mungu aliye hai na miujiza yote aliyoifanya, kufufua, kuponya, kutakasa, miujiza mikubwa, amejaa Roho Mtakatifu. Huyu Yesu miaka 3.5 aliyoifanya kazi, alikuwa na wanafunzi 120. Jaribu kufikiri, Mungu kweli, sembuse hawa mitume, mtu mkavu eti anakuambia nimefanya kazi miaka 2 tu, ana watu 20,000, 30,000. Hawa waangalie washirika wenyewe, ndio nashangaa wanacheza muziki wa dance. Niko namwangalia mtume mmoja amekaribisha wacheza rap madhabahuni kwake. Kwa hiyo wananengua, wanacheza na washirika wanaitikia hey, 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 wanashangilia kanisani. Hilo sio kanisa la Mungu, hilo ni kanisa la kupeleka watu kuzimu. Huu ni wakati wa kuamka. Wingi wa watu kanisani sio kwamba ndio wanaenda mbinguni. Makutano makutano wako katika bonde la kukata na maneno. Oh, tumtafute Mungu polepole kwa jina la Yesu. Tumtafute Mungu polepole kwa jina la Yesu. Wapendwa wa Kristo nao wasiosoma Biblia wanarudi nyuma, eti mbona Mungu hatendi kama kule kwa mitume na manabii? Naongea na askofu mmoja anasema, Bwana, mimi nataka Mungu atende na mimi kama vile anavyotenda na mtumishi fulani, nabii fulani, anamtaja nabii fulani, ana kusanyiko la watu wengi, watu wamejaa kanisani kwake. Unajua agano lake na shetani? Unamfahamu agano lake na shetani? Hii ndio tamaa ya Ibilisi. Kazi ya Mungu inakwenda pole pole, roho za watu zinajengwa pole pole, fedha nazo zinakuja pole pole. Huu tajiri wa haraka haraka. Yesu alisema Mathayo 24, siku za mwisho ni nyakati za hatari. Alisema Yesu ni nyakati za hatari, siku za mwisho. Anasema maarifa ataongezeka. Yesu anasema kwamba kwa sababu uovu utakuwa ni mkubwa. Uovu ni kupenda pesa. Uovu ni kuwa tayari kutoa roho za watu wafe, eti wamekanyagana wamekufa. Binadamu atakanyaganene mpaka afe? Mtu ana akili zake, haiwezekani. Ni roho zingine za kishetani hizi. Sasa nataka nikwambie, huu ni wakati wa kumsikiliza Mungu. Huu ni wakati wa kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi siendelee na wokovu kwa sababu naona Yesu hajibu maombi yangu. Mbona wale mitume wanajibiwa maombi yao? Wanawasali kwa mitume. Maana yake ndani ya moyo wako unatamani uende na wewe ukaombewe na mitume. Wapendwa wengi wamerudi nyuma, wanaombewa na mitume. Na kwa taarifa yako, kwa sababu umeenda kuombewa na mtume, Jambo la ajabu Mungu amefanya kwako, na hata huko kwa mtume umeenda, hakuna uponyaji, hakuna muujiza, umerudi mkavu hivyo hivyo, na nguvu za giza umezipokea. Tulia msalabani, tulia msalabani. Yesu aliubeba msalaba mpaka Golgotha, na wewe endelea kubeba msalaba. Ikimpendeza Yesu atakuponya. Bwana asifiwe. Atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana Yesu asifiwe. Mimi siendi ibada kwa sababu Yesu hajanitendea muujiza. Mbona kwa mtume fulani ametendea miujiza? Ndio. Nakaa na jirani yangu hapa, yanasali kwa mtume fulani, kwa nabii fulani, kwa mchungaji fulani, anayetumia mafuta, anayetumia maji, anayetumia furuto. Mwenzangu ananidhihaki kila siku. Anasema mbona huyo mchungaji wenu anawaombea mponi? Mimi nimeenda siku moja tu, twende, chukua na maji haya, twende. Sasa msikize mpendo huyu. Sasa mbona nadhihakiwa na jirani? Kwa hiyo Mungu wangu ni kwamba asikii. Uombewe upone, muujiza ukupeleke mbinguni. Bwana asifiwe. Uombewe upate gari, huendi mbinguni na gari. Bwana Yesu asifiwe. Uombewe uoe, uwe na mke. Zamani ulikaa na warokole, Mungu akukupa mke. Leo umeenda kwa mitume ukaombewa, umepata mume. Huendi mbinguni na mume, huendi mbinguni na mke, unaenda peke yako. Bwana asifiwe. Biblia inaambia Lazaro alienda mbinguni na gari lake. Biblia haisemi hivyo. Biblia haisemi yule tajiri alienda motoni na mihela yake. No. Biblia hainiambii Paulo alikuwa na mjengo mtaa fulani. Biblia inasema, Paulo anasema nimejua ya kwamba kama ni kupata pesa nimepata pesa, kama ni kuona dhiki nimeona dhiki. Paulo amekata kichwa kaondoka hivi hivi. Hata hakuna mahali panatuambia Paulo alikuwa na mjengo mahali fulani, alikuwa na jumba mahali fulani. Watanzania tuamke usingizini. Hatuendi mbinguni na nyumba, hatuendi mbinguni na gari, hatuendi mbinguni na mke, hatuendi mbinguni na muujiza wowote. Tunaenda peke yetu kwa jina la Bwana. Itetee roho yako kwa jina la Yesu. Usiyumbishwe yumbishwe na miujiza. Acha tamaa, mama yangu, acha tamaa. Unapenda nipate vitu vizuri, utaua ni pamoja na kuridhika. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 6. Utaua ni pamoja na kuridhika, kwa sababu duniani hatukuja na kitu wala hatutaondoka na kitu. Timotheo wa kwanza 6:7 mpaka 10. Tulikuja duniani vivi hivi, hatukuja na fedha, hatukuja na magari, tutaondoka hivi hivi. Tutaondoka hivi hivi. Ya nini kwanza kusumbukia? Umwache Yesu, unaenda kwa mitume, kwa wachungaji matapeli wanaohubiri kwa hila ili kuzinyang'anya roho za watu ziende jehanamu. Na wengine na washangaa. Hebu washangae. Mtu ana miaka 65, baba huyu ana miaka 65, anakaribia miaka, ana 68, ana miaka 70, amekazana na yeye, nenda kwa mtume ili nikaombewe, nenda kwa mchungaji nikaombewe, anipe utajiri. Sasa baba, muda wa kuishi duniani miaka yenyewe imeisha kwako, unakaribia ufe. Mara unapofikia miaka 62, unajua hapa 65, 66, maana yake tayari umekaribia kuiacha dunia. Lakini Ibilisi amemwaga roho ya tamaa. Huyu mtu mwangalie, anataka na yeye aende akaombewe, apate miujiza, apate magari, apate majumba. Uvipeleke wapi mzee? Uvipeleke wapi mtumishi? Kuna watumishi wengine nao wamejaa tamaa hivyo hivyo, wanaona wengine wanapotea na wao wako hivyo hivyo. Na mimi nataka utajiri, na mimi nataka mahera. Ndugu zangu, siku za mwisho, ridhika na ulicho nacho. Mithali mlango ule wa 8, angalia Biblia tamu, angalia katika Mithali mlango ule wa 8, Mithali mlango ule wa 8 mstari ule wa 17 mpaka 21. Hii ndio hekima inayotoka mbinguni. Biblia inasema Mithali 8:17 mpaka mstari ule wa 21. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ana maana ya kwamba tumtafute Mungu kwa bidii, hata kama huna hela mtafute Mungu.
Hata kama unaumwa, endelea kumtafuta Mungu. Hata kama una shida kiasi gani, endelea kumtafuta Mungu. Angalia mstari wa 18. Utajiri na heshima ziko kwangu. Utajiri, hazungumzi utajiri wa duniani tu hapa. Sikiliza, utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Utajiri udumuo ni utajiri wa kukaa mbinguni. Bwana asifiwe. Utajiri udumuo ni kukaa pamoja na Yesu milele na milele mbinguni. Haleluya. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi. Matunda ya Yesu, matunda ya Yesu hupita dhahabu za kidunia, fedha za kidunia, na faida yangu hupita fedha iliyoteule ambayo watu tunaing'ang'ania hiyo, tunang'ang'ania 10,000 hivi, vinoti vya 10,000, vidola hivyo. Anasema matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, mali ya uzima wa milele, mali ya ufalme wa mbinguni. Ukiingia mbinguni ndio utaelewa utajiri ulioko mbinguni unaotusubiri. Tunasubiriwa na utajiri wa kudumu, utajiri, majumba ya kifahari, majumba ya heshima natusubiri mbinguni. Ndiyo maana Ibilisi anajua, alitoka mbinguni, anaielewa mbingu fika, anaelewa uzuri, anaelewa tiles ya mbinguni ya kwamba ni kama kioo kiangavu, anaelewa bustani ya mbinguni ya kwamba imejaa maua mazuri ya kupendeza. Ibilisi anaelewa hayo, anaelewa kwamba mbinguni hakuna jua wala hakuna baridi. Anaelewa mbinguni ya kwamba hakuna redio kule, vinanda vinajipiga vyenyewe. Anaelewa Ibilisi maneno hayo ya kwamba kule hakuna tabu, hakuna shida, hakuna presha, hakuna magonjwa. Ndiyo maana anatuonyesha viraha vyake vya muda mfupi, eti kutembelea gari. Ukichukua gari ukitembelea, unaambiwa Morogoro Road kuna gari imegongana, kumbe gari ya mtume na nabii, kumbe gari ya mchungaji. Amekufa, amekufa, amekufa. Tafuta ufalme wa Mungu kwa jina la Bwana. Tafuta mali isiyoharibika. Yesu Kristo ndiyo mali isiyoharibika. Yesu Kristo mwenye uzima wa milele, huyo ndiye tumtafute. Yesu hana presha. Yesu hakwambii lete kafara ya wanadamu. Yesu hakwambii njoo utoe kafara ili nikupe baraka. Hivi hivi tulivyo, tukienda kwa mioyo safi, atatupa miujiza kwa muda na wakati wake. Hawai wala hachelewi, kwa jina la Bwana. Nasema Yesu hawai wala hachelewi. Watu wanasema nataka miujiza, nataka miujiza mikubwa mikubwa. Miujiza mikubwa ipi? Wakati umepewa macho yanaona mbali, sio muujiza mkubwa. Wakati tumepewa miguu, hizi nyayo zetu haziishi. Matairi ya magari yanaisha, lakini nyayo zetu haziishi. Huo sio muujiza. Unataka miujiza ipi tena? Amekupa mke, amekupa watoto, huyu Yesu amekupa hiyo pumzi, uendelee kupumua uhai mpaka kesho. Unataka miujiza mingine ya nini? Watanzania, ngoja nikwambie, ukifa unakufa peke yako. Mke utamwacha, Mercedes Benz unaiacha, V8 unaiacha, hiyo ndege unaiacha. Nataka nikwambie, haya majumba utayaacha. Twendeni na Yesu kwa jina la Bwana. Tusidanganywe na mpinga Kristo, tusidanganywe na manabii wa uongo. Yesu alishakutuonya mbele, akasema siku za mwisho ni nyakati za hatari, wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Waache wanaodanganywa, waache wanaodanganywa na miujiza. Wewe njoo kwa Yesu, simama na Yesu, mfuate Yesu, mpende Yesu kwa jina la Bwana. Nasema hivi, hata kama unaumwa, ili mradi roho yako imeokoka, ili mradi roho yako inampenda Mungu, ili mradi roho yako inaupenda wokovu, hata kama unaumwa, endelea kumpenda Yesu hivyo hivyo mpaka kieleweke. Hata Daudi aliugua akafa. Bwana asifiwe. Yeye alikufa kwa kuugua, hata na sisi tutaugua, tutakufa. Kifo sio laana kwa mtu aliyeokoka. Kufa ni baraka, kufa ni kumiminwa. Tunaenda nyumbani kwa Baba yetu mbinguni. Oh, Watanzania, ngoja niwaambie, Msidanganywe na ishara na miujiza za mitume na manabii. Wengi ni matapeli, wengi ni maajenti wa kuzimu, wengi wametumwa, wana hila ndani ya mioyo yao, wengi wanataka pesa. Oh, danganywa na jina la Yesu. Yesu adanganyi mtu, Yesu ampotezi mtu, Yesu amwangamizi mtu, Yesu ampotezi mtu. Nasema wapendwa wangu, ng'ang'ana na jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amka asubuhi, omba jina la Yesu. Mchana kama Daniel alivyosema, alivyofanya, omba mchana tena, jioni tena, omba tena. Soma neno, chukua tenzi za rohoni, soma, imba, imba. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Yesu kwetu ni rafiki. Usiendelee kudanganywa na unabii wa uongo, usiendelee kutabiriwa na unabii wa uongo. Hata ukapata miujiza 100, bado kufa utakufa tu. Hata leo ukapata miujiza mizuri kiasi gani, kufa utakufa tu, na miujiza utaiacha, lakini ukiwa na Yesu utadumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na Yesu tutadumu milele na milele. Haleluya. Kuna mtu anasikiliza anasema, sasa mchungaji, tufanyeje? Simama kwa miguu yako. Katika Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema akitokea nabii kwako akakutabiria muujiza na ule muujiza ukatokea, ile ishara ikatendeka, anasema usimwamini. Anasema wewe endelea kushikamana na Mungu wako. Usidanganye na hiyo miujiza. Wewe endelea kushikamana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wakiona miujiza tu wanahangaika, wakiona miujiza wanachanganyikiwa. Basi na mimi kesho naenda, na mimi nikapokea huo muujiza, na mimi kesho ninaenda. Wewe tulia kwa jina la Yesu. Nasema tulia kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, Yesu atatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Usiendelee kudanganywa na mitume na manabii wa uongo. Nimekuambia ni watu wenye tamaa, wamejaa hila mioyoni mwao, hawana upendo wa kupenda roho za Mungu. Yesu alizimwagia damu roho zetu msalabani. Wao roho za Yesu wanazipotosha, wanazidanganya, wanazipeleka jehanamu ya moto. Yesu atawalipa. Yesu atawalipa. Leo Yesu amenyamaza kimya kana kwamba hawaoni, anawaona, anawasubiria tu siku atakapowashusha watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipo nataka usimame juu kwa miguu yako. Wewe uliyekuwa hapa kanisani, simama juu pale ulipo. Pale ulipo nyumbani kwako, kama umekaa vema, umesimama vema, nataka nikuombee hizi roho za upotevu zisikufuate. Hizi roho za upotevu zisikufuate, zisikunyemelee, zisikuangushe, zisikuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni roho, huwezi kuziona. Weka mikono mbinguni, sema maneno haya: Ee Yesu Kristo, asante kwa neno la leo. Umenifundisha siri za nyakati za mwisho. Nimewafahamu mitume na manabii wa uongo, wachungaji wa uongo. Ee Yesu, bila wewe sitaweza, maana wamejificha sana, wanafanana na ukweli. Nipe macho ya kuona, nipe macho nione Yesu, nipe macho nione Yesu, niwatambue mitume wa uongo, niwatambue manabii wa uongo. E Yesu, nipe macho ya ndani, nisimame na wewe, nifanye kazi na wewe, usiniache Bwana Yesu, unilinde, unifiche, uniongoze. Nipe macho ya ndani, nipe macho ya ndani, piga kelele, nipe macho ya ndani, nipe masikio ya ndani, nipe masikio ya ndani, nione kabisa kwamba huyu ni nabii wa uongo, nisikie kabisa kwamba huyu ni nabii wa uongo. Nipe macho nione, e Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, njoo ndani ya moyo wangu, nihekimishe sasa, nifunulie sasa siri za ufalme wako. Nakupenda Yesu, sipendi niangamie. Nakupenda Yesu, sipendi nipotee. Nakupenda Yesu, ondoa tamaa ndani ya moyo wangu, ondoa tamaa ya mali ndani ya moyo wangu, ondoa tamaa ya vitu ndani ya moyo wangu. Nipe kuridhika, nipe kuridhika, nipe kuridhika, nipe kuridhika. Ee Yesu, usiniache Bwana. Nimejifunza kweli hii, Sintaisahau. Utukufu ni wako, heshima ni zako. Asante Yesu Kristo kwa kunifundisha. Nimepokea, nimebarikiwa, siko tayari kudanganywa katika jina la Yesu. Waangalie na wenzangu wanaoendelea kudanganywa, waonyeshe kweli hii, wafundishe kweli hii, wasiendelee kudanganywa, ukawaachia roho ya upotevu. Ee Yesu, waongoze wengine pia. Wengine wamedanganywa tu, hawana macho ya kiroho, hawana masikio ya kiroho. Bwana Yesu, pita kila mahali, uwaondoe watu hao katika makanisa wanakodanganywa. Ee Yesu, wako wengine ni watu wazuri kabisa, lakini matatizo yamewafanya wadanganywe kirahisi. Leo hii wanapolisikia neno hili, warudishe Bwana kwa jina la Yesu. Ingia ndani ya mioyo yao, warudishe e Bwana, warudishe e Bwana, warudishe e Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, warudishe e Bwana, watakase tena, waite tena kwa majina yao, maana unawajua. Waite e Bwana, warudishe kundini mwako Bwana, kwa jina la Yesu. Usiwaache Bwana waangamie, usiwaache Bwana wapotee. E Bwana, kwa jina lako tukufu, warehemu Bwana, wasaidie Bwana, sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen.